Jeshi lolote lile ili liweze kuwa imara, swala kubwa ni mafunzo, na mafunzo yapo aina mbili. Mafunzo ya kwanza wanasema mafunzo ya ndani darasani, wanakaa darasani, lakini mafunzo aina ya pili ni kutoka nje ya darasa. Na mafunzo yetu si polisi nje ya darasa hatufanyii mijini, tunafanya polini. Sasa kwa mfano hapo ukiona hapa ni Mkomazi. Mkomazi tumezungukwa na wanyama, ni poli. Na mafunzo haya ya medani za kivita ni mahala ambapo panataka ujitese kidogo. Kwa hiyo nimekuja kukagua kuona mafunzo yao ya nje yanakwendaje. Kwa hiyo nimeona kwa kweli mafunzo ni mazuri, ambayo kama ulivyoona baadhi ya wameweza kulipua baadhi ya milipuko. Hii ni namna gani wanaonyesha kwamba sasa wako tayari kupambana na uhalifu wowote ule wa kutumia nguvu. Kwa mfano huu uhalifu wa kutumia bunduki, wa kutumia nguvu, uhalifu wa magaidi kutumia silaha nzito, na sisi tunajifunza hapa na matumizi ya silaha nzito. Kwa hiyo kazi yangu kubwa hapa ilikuwa kukagua kuona uwezo wao. Je, wameiva sasa wanaweza kutoka na kwenda kuwasaidia Watanzania? Kwa hiyo kwa hali niliyoiona wako vizuri. Kwa hiyo Watanzania wategemee kwamba hawa ambao watakuwa maofisa sio muda mrefu watakwenda kuwasaidia Watanzania, watakwenda kuhakikisha kwamba mikoa yetu yote inakuwa salama. Lakini kubwa zaidi, ulikuwa umeulizia miaka 60 hii, Watanzania wategemee nini? Kwa hiyo miaka 60 ya uhuru sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinakuwa vizuri zaidi hata kuliko miaka ya nyuma. Na kikubwa tunachoomba kwa Watanzania, watupe ushirikiano, watupe taarifa, watambue wahalifu, watuambie wahalifu, tutawashughulikia. Na bahati nzuri wanajua hao wahalifu wanatujua sana, kwa sababu vikosi vyetu vya kupambana na ujambazi viko vizuri, vimepata mafunzo vizuri zaidi. Vikosi vyetu vya kupambana na ugaidi viko vizuri. Vikosi vyetu vya kupambana na uhalifu kwenye maji tunaita Marine Police wako vizuri. Kwa hiyo vikosi vyetu vyote vimejimalisha. Vikosi vyetu vinahusika na mambo ya community engagement, mambo ya polisi jamii, wako vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba kwa miaka 60 sasa jeshi lao si kama lilivyokuwa jeshi la zamani la mkoloni. Jeshi lao lipo kwa ajili ya Watanzania. Jeshi lao liko kuhakikisha kwamba amani na utulivu na kuwepo ili Watanzania waweze kuwa na maendeleo yao. Na wale wachache ambao watakuvuruga nchi ni lazima tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Wale ambao ni magaidi ambao wanafikiri wanaweza kupata hiyo nafasi, tuwaambie hiyo nafasi haipo. Kabla hawajafanya wanataka kufanya lolote, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kazi yetu tuliyopewa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinakuwepo. Tunalinda watu na mali zao. Kwa hiyo Tanzania wahakikishie kwamba, na bahati nzuri wanajua jeshi lao likoje, niwahakikishie kwamba tutailinda nchi yetu ili iendelee kuwa shwari. Lakini pia swala limekuwa linapigiwa sana kubwa, swala la malalamiko. Nimelisema hili, nimeelekeza makamanda wote wajue uzuri wa polisi kutenda haki. Nimeelekeza kila polisi officer ajue umuhimu wa kutenda haki. Polisi officer ajue yupo kwa ajili ya wananchi. Ni lazima aheshimu watu, ni lazima wapende watu. Hata wale wahalifu tuwashughulikie kama wahalifu, tusiwashughulikie kama convict, kama wafungwa. Kwa hiyo tunajua sheria, ni lazima tusimamie sheria. Tupo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kazi yetu sio kuvunja sheria, kazi yetu ni kusimamia sheria. Lakini waombe sana Watanzania, wakiona askari mmoja, wakiona ofisa mmoja, wakiona mkaguzi amekengeuka, watupe taarifa tuweze kuchukua hatua. Kwa umoja wetu tunaweza tukahakikisha nchi yetu inakwenda salama. Mapungufu yanakuwepo, na jambo lililopo sio kulaumiana kwenye mitandao, na jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja ili nchi yetu iendelee kuwa shwari.
Na pale ambapo kuna jemedari mpiganaji kweli kweli, hakuna ambalo linashindikana. Chini ya uongozi wako, ujemedari wako, ndoto sasa zinakwenda kutimia. Afande, kwa niaba ya makamishna wenzangu, maofisa wakaguzi na askari wote wa jeshi la polisi, naomba nichukue fursa hii kukupongeza sana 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 kwa kusimama imara na kuhakikisha kwamba ndoto tulizokuwa nazo kwa kipindi kirefu sasa zinakwenda kutimia.